Watu wanavyosoma Biblia wanasoma kama historia tu za darasani
Mm. Asante mama, bora asante kwa
Ndiyo, ndiyo,
zisizo na uvumbuzi wowote.
ufafanuzi hiyo.
ndiyo.
Ehe,
Kwa mtu anafaulu kwa sababu ya kukariri, si kwa sababu ameyaishi yale.
kabisa. Ehe. Sio kwamba ameona matokeo kwa ndo Mwandambo huyo, huyo ndo Mwandambo huyo.
Alafu sasa mama, hawa kina Mwandambo wanapinga kwamba wazungu wametuletea Biblia, ila anapinga mzungu, anatumia simu ambayo imeletwa na mzungu, anaongea hivyo, amevaa suti ambayo imeletwa na mzungu, mbona hajavaa majani na
Nashangaa, nashangaa. Ah, namshangaa, namshangaa.
Amevaa
ngozi za
Nashangaa,
jinsi.
wanyama?
nashangaa, nashangaa.
Eh, amenyoa ndevu kabisa, ameenda kwa kinyozi kunyoa nywele, vile vifaa vya kunyolea nywele na kuwetua hizo ndevu.
Ah. Mm. Sasa saizi anawaambia watu eti Mungu hayupo.
Ni mzungu. Eh,
Yeye itakiwa anyoke tu kwamba mimi Mungu simjui.
eh.
Angenyoka tu hivyo, si kuambia watu Mungu hayupo. Kinachomhakikishia kwamba hayupo Mungu ni nini?
Alafu sasa kwa bahati mbaya
Yaani
Si
huyu mwanaume vile,
Mwandambo
amehubiri jamani, si alikuwa mhubiri?
huyu huyu mwanaume gani sasa kukana maneno yake?
amehubiri mama huyo hakuwa mhubiri, mimi nakwambia mama, hakuwa mhubiri, ndio maana ameshindwa kuyasimamia maneno yake.
Ndio maana mi ndo wale wanaume suruali.
Eti
Ah, mtazilisha sasa. Aya, sikiliza.
mama Mwandambo
Aya,
Mama,
anashangaa.
msikilize sasa nyingine. Hii ni nyingine.
haya,
Nyingine.
Eh, hii ni nyingine.
Haya, labda tu.
basi zipo nyingi.
Alivyojua kwamba yuko Mungu, alivyojua kwamba yuko Baba, Biblia inasema alijitia nguvu.
Ehe.
Maanake alipata tumaini, alipata tumaini, alisimama katika tumaini lake.
Eh, ndiyo.
Somo moja zuri sana kwa mara nyingi binadamu tunapopita katika matatizo, tunapopita katika maana, unakuta wakati mwingine umekaa mahali ambapo watu wote wanakuzomea, umekaa mahali ambapo watu wote wanakuona kama wewe hufai, ni kama vile ni mtu wa daraja la chini, ni kama mtu usiyeeleweka, maanake huna thamani katika jamii.
Eh, mhm, eh, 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 sawa.
Yawezekana kwa sababu ya matatizo ulionayo, yawezekana kwa sababu ya shida inayokupitia, yawezekana kwa jinsi wao wanavyokutazama wanakuona
Ehe.
Najiuliza Mwandambo sijui anatafuta nini.
kwamba hufai. Wengine wako tayari hata upigwe mawe. Binadamu mara nyingi ni vigumu sana kuwaza aliyo mema juu ya mwenzao, lakini nakwambia leo ukisimama kama Daudi, maana anasema Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Ehe.
Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Mwandambo mwana.
Nyie mnasemaje?
Sasa yeye ameshindwaje?
Sijajua yeye kwa nini anajitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Jamani, si mumsaidie sasa kama nyie mna vitu vya nyongeza.
Mama, mimi nachomwambia Mwandambo mama, kwa kweli mimi niseme tu kwamba yeye Mwandambo kusema tu kweli Mungu hamjui na hajawahi kuokoka.
Mm. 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 Ndiyo, na hajawahi kuokoka. Mm.
Na tuseme tu ukweli Mwandambo ni kwamba haya mambo loko unayaongea huku nyuma huku, wewe mwenzetu atakuwa alikuwa anakalilishwa kwamba nenda akasema, na huenda labda alikuwa anamlipa, baadaye alivyoona malipo sio mazuri akaamua ngoja niwakomeshe hao
Mm. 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 Ehe. Hatujui. Hayaendi sawa, akabadilisha kazi. Eh.
Mnaweza mkasema ni wachungaji wa mishahara kweli?
wanazania mimi mama.
Mama, inawezekana.
Haya, mimi nakwambia Mwandambo.
Mm.
Sasa mtu kuyageuka maneno yako mtu mwanaume kabisa na familia.
Yaani mama, hata tukiachana kwamba amesaliti maneno ya Mungu, ameongea uongo, tukiachana tukaweka pembeni, mwanaume kukana maneno yake, huyo sio mwanaume.
Mm. Ndio. We kabisa atakuwa ameona aidha wamemchelewesha mshahara au amemwambia hatutakupa hela, akasema ngoja niwahamie, mnanichezea mimi, ngoja nihame.
Huyo- Yaani huyo sijajua, sijawahi mimi kuona mtu kuweka na maneno yake ambayo tena yako mitandaoni kabisa, alafu nakuja Mungu, Mungu, Mungu.
Jambo la kushangaza mwe sasa, kama na mwe mke wake sasa na familia yake jamani
Basi tunamkaribisha tena familia. Sijajua huko huko sasa. Mama unatuambia
Mm.
hmm?
Mimi nataka kumsikiliza Mwandambo.
Mama nashangaa
Nilichogundua ni kwamba watu wa dini, hata huyo Mungu anayemhubiri hawampendi.
Eh,
Huyo Mungu anayemhubiri wala hawampendi,
jamani
Mwandambo huyo.
ila wanaogopa moto. Yaani wanaogopa moto kwa sababu dini imewaambia siku za mwisho kuna moto.
Huyo angesema tu ukweli,
Kwa hiyo hiki ndo kilicho mfanya aanguke, kwa sababu alikuwa anahubiri, kwa sababu alikuwa anaogopa moto.
yaani ndiyo moto
Wapi napo alisimama?
ha.
Ehe. Sawa na wale ambao wamesoma hawajapata kazi,
Mm.
Ndiyo.
vile wanavyokosa imani
Inabidi akatafute kazi
Mm.
na serikali.
kwingine.
Okay.
Oh.
Ehe.
Ah.
Kwa hiyo hata huyu alisoma akakosa yale mafanikio wanayosema kuinuliwa.
Ndo Mwandambo
Alisoma vyuo vya Biblia.
kupata
Hata kama amesoma maandiko tu ya kawaida haya, si mtu anakalii tu, utakuwa kichwa, utakuwa mkia.
ni kwa kweli, kwa kweli hautakuwa mkia, ndio watu wanafafanuzi.
Eh, msikilize.
Tena.
Watu wote wa dini wanachoogopa ni hukumu ya mwisho, kwamba huyu Mungu tusipomwabudu atatuhukumu, tusipomwabudu atatuchoma moto.
Mwa.
Kwa watu wa dini wana hofu, wana mashaka. Kwa sio kwamba eti wanampenda Mungu, hapana. Yaani wanamwogopa Mungu aliye dikteta, wanaogopa Mungu anayetisha. Yaani binadamu hawa, Mungu akisema ninaahirisha hukumu leo, Moto haupo, maisha yenu ni hapa hapa, endeleeni na hamtakufa.
Umeona? Yaani huyu mtu huyu.
Wataacha kumwabudu.
Wewe unaamini?
Huyu hapana mama, hapana. Kwa sababu napo mama, Mungu ni jema.
Hapana mama, yaani kweli we,
Hata huyu anasema hivi, lakini bado najua kama ndo hivi anataka mke mtulivu kwenye ndoa, atulie mke wake.
ni kweli.
Ndiyo.
Ukitoka hapo hataki watoto wake wawe mashoga, watoto wake wawe naiba, huyu anasikia huyu amemuua kule, huyu ameuawa kule, huyu amechoma mtu kule, yule amechomwa moto, hataki, anataka watoto wake wawe wema.
Hapana. Hapana, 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 hapana. Sidhani. Ndiyo.
Sasa huo wema huo ndo Mungu. Kwa hiyo hawezi yaani mama, nenda uendako, Mungu ni maji, Mungu utakunywa maji mama,
I see. Kwa kweli, kwa kweli.
Alafu watu wengi kwa kuwa mimi nimeamka na wameamka, basi ngoja nilale.
usipoogea maji utapika.
Mwandambo huyu mama habari zake.
Yaani mama, tunachokisema hapa ni kwamba Mungu
Nalala mnalala, naamka mnaamka.
Mwandambo mama, mwandambo
mama, huyu mwanadamu huyu anashangaza. Unajua Mungu ni jambo jema.
kabisa, yani hapo hapo.
Yaani utamkataa kwa maneno, lakini kwa maisha utamtaka tu, kwa sababu
Utamuhitaji sana sana.
Hapa sikiliza, hapa amewafafanulia vizuri kabisa, kwa sababu hii ni tafsiri yake
Anasemaje?
Sawa.
kwamba wanadamu wengi wanaabudu kwa sababu wanaogopa jehanamu, moto wa jehanamu.
Jehanamu.
Mama hicho.
Yeyote, mimi nikwambie ukweli, yoyote atakayeabudu kwa kuogopa moto wa jehanamu, huyo ataacha tu.
Ndio. Mama, kwa kweli ndio hapo tumesema hivi kwamba Dasifa.
Mama ni uongo. Mama ni uongo. Mimi wakati najizini nilikuwa nasema leo sirudi, sirudi. Nikirudia Mungu nichome moto. Dakika hiyo hiyo.
Ndio, ndio, ndio.
Siku ya leo inapita, kesho, kesho kutwa baadaye sema mwana jana hakunichoma.
Alafu Dasifa, unajua njoo nikwambie
Alipo mama kushinda dhambi kwako.
Kwa kuogopa kitu, unaogopa
Dasifa, njoo nikwambie, njoo nikwambie.
Kuogopa moto
jehanamu,
Yaani Dasifa, njoo nikwambie kitu.
jehanamu.
Yaani hivi tumeshasema kule mwanzoni kwamba hivi Mwandambo yeye hakuwa na faida. Isipokuwa ndio kama hivyo alikuwa anaogopa nini? Moto wa jehanamu.
moto wa jehanamu.
Ila faida ile ya kwamba Mungu amenifanyia hiki na hiki, Mwandambo hakuwa nayo.
Yaani ni sawa na hiki nilichowaambia.
Okay.
Ndiyo mama.
Mtu anasoma historia tu, lakini hajaishi mle ndani, ila wale walioishi kwenye ile historia wana machungu mpaka leo.
Kweli, kweli. Tena yani kweli. Yani kweli mama, kweli.
Ila kweli mama, kweli
Kweli,
Na
kweli kweli.
kweli, kweli.
ndio maana hawa wanaotukana kwamba sijui Mungu hayupo ni Biblia ya Kizungu. Simu anayotumia kurekodi ni ya nani?
Ni ya nani?
Ya mzungu.
Mwandambo.
T-shirt aliyovaa hiyo nani katengeneza?
Nani mzungu mama?
Ya mzungu. Amenyoa hizo ndevu, ameacha
Oh, aliiga kwa wazungu.
Mashine.
sio ameiga, vimetengenezwa na wazungu. Hiyo suti angetaka kabisa tumuone ni mtu wa asili, angevaa majani hapo au angekuwa uchi.
Jamani. Anatumia mitandao ya nani? Ya wazungu.
Kama anaamini mitandao,
Angevaa majani.
Ndio.
kama anaamini simu, kama anaamini nguo, kwa Biblia si
Ndio mama. Biblia ndio.
Ndio ya wazungu.
ndio upinzani ya wazungu?
Ila simu,
Mwandambo.
Si umepata simu?
vyombo anavyolia, bajaji anaposafiri, kama ana gari anaendesha gari la wazungu, akae msituni, hata asiguse kitu cha wazungu.
Si tukuone na tu anapanda. Tumuone yuko msituni. Tumuone yuko msituni Mwandambo. Anakula tu nyama mbichi na majani.
Asiguse maji kwa sababu maji si mabomba yao yametengenezwa na wazungu. Akae porini asubiri mvua, Mungu akiileta mvua.
Kabisa kabisa, asitegemee mafuta yeye Mwandambo.
Mafuta asiguse.
Mwandambo yani asema mizizi ndio.
Chakula, vyakula yani alage mizizi, si ndio vyakula asili ambavyo walikula baba zetu.
Nyama mbichi.
Ehe.
Akapikichaga moto, asitegemee viberiti Mwandambo.
Akae porini pasipo.
Kwa sababu ikiwa unajifunza kutumia simu
Ndio mama, ndio, asante.
Ndio.
na hiyo simu ikakuingizia faida, kwa sababu si utapiga simu, alo, naomba niletee kitu fulani,
Ndio. Ndio, ndio mama.
Ndio.
alo, naomba nitumie humu, alo, unataka kujumua mzigo wako nitumie,
Shingapi unauza? Ndio.
Ndio, ndio kabisa.
si anaona faida?
Ndio.
Hii Biblia mtu akiitumia nayo ina faida, kwa sababu ukimwogopa Mungu kwa sababu ya jehanamu hautamwabudu, utamwacha.
Ndio mama. Kabisa, zaidi ya simu. Utamwacha kweli
Ndio. Kwa hiyo kumbe
Ila
mama.
mama, Biblia ni kama simu.
ukichukua
Zaidi ya simu tena.
Akitumia kwa ajili ya manufaa
akitumia kuangalia picha za uchi ataishia kuwa mzinzi.
inamharibu. Akitumia
Kusoma haya maandiko ili aweze kuyaishi, yamwadabishe, hekima yamhekimishe.
yamwadabishe, yampe maarifa, ujuzi.
Atapata.
Aha, sawa.
Ujuzi tu wa kuvumbua kitu anapata humu.
Ndio. Ndio.
Hii hapa Kutoka 35 mstari wa 35
Ndio mama.
Ndio mama.
anasema kwamba amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi ya kila aina,
Ndio.
Okay.
ya mwenye kuchora mawe na kazi ya welevu
Sawa.
Ndio.
na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri na ya mwenye kufuma.
Ndio. Ndio.
Hiyo yote ni ubunifu wa kufanya vitu.
Hadi kufuma.
Ndiyo, mwenye kufuma nguo ya hao wafanyao kazi yoyote na ya wenye kuvumbua kazi ya welevu.
I say.
Asante kuvumbua kazi.
Uvumbuzi wote we ukisoma hapa, si unaenda kukaa unatulia hivi, mimi nifanye nini sasa hapa?
Ndio, ndio.
Aya, wewe ni fundi, Si ni fundi unayeshona?
Jamani.
Ndio mama.
Kwanza mmenikalisha sana.
Ndio. Pole mama, kwa kweli Mwandambo huyu.
Aya, ni fundi anayeshona. Si ndio?
Ndio.
Ndio mama.
Hauwezi kuwa unatushonea kila wakati katindo kale kale kila wakati, wateja
Hapana.
Lazima ubadilishe,
watakukimbia.
Tena nafikiria sana
lazima ubadilishe, lazima ubadilishe.
Sasa
kwamba saizi nishone mtindo gani?
na hapa wewe mwenzetu umepewa ruhusa hapa kufanya kazi za welevu, kuvumbua, kutalaza, kushona, sijui na nini, umepewa.
Ndio. Asante mama.
Anyie ni mashahidi.
Asante, ndio mama.
Mimi hapa niliposoma hapa nikasema hata kama sijui kushona nitashona.
Mama ulishona
Mama tena kwa muda mchache, sijui mwezi mmoja.
Tena nguo za kiume nikasema nitashona.
Nguo za kiume zinazosema kwamba ni ngumu.
nguo yoyote mama.
Sijui ubunifu wa kushona nguo za ndani za mtumba.
Ya.
Naenda kununua
Mama
Umeshona mama.
nguo, naishona nguo mpaka mtu anajua hii nguo special ya watu.
ulishona.
Dukani kabisa.
Napata ubunifu humo.
Sijui gauni.
Sasa wewe ubunifu mpaka tukasomee sijui wapi.
Ah, jamani.
Aya, tunataka ujasiriamali, tunaenda kusoma. Tunataka hiki. Biblia hii imeweka vitu vingi sana.
Kweli kabisa, ndiyo mama.
Ni wewe unaamua uchukue kipi.
Kweli.
Mimi ni shahidi.
Yaani ni kweli.
Nikachukua kitu nikaanza kujifunza. Aha, kumbe hii na hiki.
Ulisoma na ile Mithali 31 kuanzia 10
Ehe.
Ndiyo.
kwamba mke mwema nani awezaye kumuona?
Ni nani?
Kima chake chapita kima cha
Kima chake chapita kima cha
Ndiyo,
majani,
majani.
ndiyo.
moyo wa mumewe umwamini. Huyu mtu huyu hata kama anakataa, lakini
Wala hata kosa kupata
Kabisa.
sidhani kama anaweza akafurahi mke wake anachukuliwa na kila mtu, kwamba leo anaenda kwa analala hii nyumba, analala nyumba hii, anamtaka Mungu.
Wapi, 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 wapi?
Biblia hiyo imesema moyo wa mumewe umwamini.
kumwamini
Umwamini.
Kwa hata kosa
tena, wala hata kosa kupata kipato.
Ndiyo, ndiyo.
Ina maana Biblia hairuhusu uzembe.
kupata kipato.
Hawa wanaozunguka kwenye maombezi
Kweli kabisa. Ndiyo.
Ndio.
wanazunguka ni ujinga, kwenda kutafuta fedha ni ujinga, kwa sababu kila kitu kimo humu.
Ndiyo.
Asiyefanya kazi na
Asile, yani wewe asile.
Asile.
asile nini bisi?
Chakula asiguse, asiguse
Asile chakula.
Asiyefanya kazi na asile,
chakula.
Ndio.
kwa sababu mtu yeyote anatakiwa awajibike.
Ndiyo mama.
Aya, akili lazima ikuingie. Wewe unaitumiaje Biblia? Nimesema ukitumia hii Biblia kwa kuangalia wapenzi humu ndani utawapata, hautawapata wapenzi wa kwenye picha.
Ndiyo mama. Ndiyo.
Mama, utavikuta vitabu Biblia, utavikuta vitabu vile vya wimbo ulio bora.
Wimbo ulio bora ndio.
Usiamshe mapenzi, yaache mpaka
Subiri mpaka ufike wakati wake.
Sasa wanayaamsha kupitia hii, wanayaamsha.
atakapoona vyema yenyewe.
Akiingia humo anaanza kufanya hivi, baadaye nakuta nime yule dada mnene yule nimemkosa, yule dada mwembamba nimemkosa.
Unamzoom mama, unamzoom, unasema huyu basi.
Ehe. Kwa ndio maana hapa Mwandambo akasema hivi, jamani, basi hakuna Mungu, Mungu mpumbavu, Mungu
Kweli,
Mimi ngoja nilale,
hasaidii.
ni kweli, ni kweli.
endeleeni kuongea.
Habari za Mwandambo zinachosha.
Kumbe alienda tu kuangalia sijui manini, alienda kusoma saikolojia, sijui jamani, nataka niwafundishe kuhusu saikolojia.
Kwa kweli. Yaani
Hiyo saikolojia ameharibika yeye.
Mwandambo mwe ndo imemwacha hapo sasa, ndo imemwacha hapo.
Mungu naye huyu mwanadamu.
Waache kutuchezea.
Sasa eti anasema eti Mungu hayupo. Haya. Sasa kama Mungu hayupo, yaani mimi hali alionayo hainishawishi hata kumsikiliza mimi.
Anakataa Biblia, anapokataa Biblia, afu mwanaume kukataa maneno yako ni aibu.
Niseme tu ukweli. Aibu sana. Yaani Mwandambo bwana.
Mwanaume kuyakana maneno yako ni sawa na kukana jinsia yako.
Angalia kazi nyingine, yani kazi ya, unajua hii namna aliyojichagulia hii ni ngumu sana na hata afika nayo mbali mwe. Yaani
Kufika asije Kama alijitosa kuhubiri makaratasi asiyoyaelewa, atayahubiri hata kama hayaelewi.
Hata akiendelea
mwe angetafuta kazi nyingine mwe, kwa kweli.
Ndio ameipata hii sasa ya kuhubiri kwamba Mungu hayuko.
Mwe changamoto, mtu mzima kabisa mbaba.
Hii ndio Mungu kampa. Tena Mungu shetani.
anakana maneno yake.
Anakataa. Mwe saizi upo na Mwandambo bwana.
Mimi niseme siku zote kitu chochote usipopatia faida, usipokipata na ukapata faida, hauwezi kuendelea nacho.
Ndiyo mama. Kweli mama.
Ni kweli kabisa.
Asante mama.
Tunajikana. Yeye mwenyewe ametuambia ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Sasa hizo nguvu alikuwa anatumia nguvu za kukoroma au zipi?
Kama umekata tamaa, hatujui.
Kwa sababu huku kwa Mungu kunahitaji utulivu wa akili.
Ni kweli.
Kabisa mama.
Achana na wahubiri waliokuja, jamani, nabii, nabii, namshukuru Mungu sana, nimekuja kwako nimepata mume injinia.
Napata kwa mwana daktari.
Kwa mtu lazima apuuze.
Ni kweli.
Kumbe kwenda kanisani ni kupata mwanaume injinia
Amna mwe
Ambaye naweza
ambaye mimi naweza nikafanya ubunifu.
jamani.
nikajipendekeza kwake nikampata.
Hata ukiwa kwenye madangulo si unampata?
Yaani we
Hata ukiwa sijui wapi si unampata?
kwanza we kweli we mama jamani, yaani
Sasa mpaka tuende kanisani kwende kupata. Ndio maana hao hata kama wanakashfu kwa sababu ya vitu vinavyoonekana.
ni kweli mama, yaani ni kweli.
Wewe, mimi hapa
Eti mtu yaani kweli mambo ya kushangaza kweli, ni lazima utamwacha na siku.
Mwanadamu ajabu.
Eti mtu unaenda kanisani unasema eti nimeenda kanisani
unamwacha
Unaogopa moto wa jehanamu.
ili nimeogopa moto wa jehanamu. Haya, au sababu nyingine nimeenda kanisani ili nipate mchumba.
Haya, ukishapata mchumba umemaliza, unaondoka.
Umeolewa ndio.
Manake
Unaondoka unaendelea na maisha. Si wewe ulifuata mchumba?
Jamani, mimi nimechoka.
Ndio maana
Hiyo habari uliyoileta na Sifa naanza nilale tu sasa.
Haya kwa kweli. Sifa tu bora
Tulale.
Nimechoka habari za Mwandambo
tuachane.
Oh, nenda tu sasa dada.
sitaki.
Siku nyingine ujage na habari zingine dada. Ah, hizi habari.
Ah, nilala hapa hapa.